Pambani, baadaye mtajasema bwana vijana wezi, kumbe tunapambana kama hivi jamani. Tunaomba mtusaidie Mama Samia, tunaomba tusaidie mama yetu. Kama hivi sisi tunaumia huku. Wanatubomolea nyumba zetu, tunafanyaje mama? Tunaomba tusaidie mamangu. Tunakuomba, sisi tunanyanyasika, uje uangalie huku manyanyaso huku mamangu.
Nitachukua namba yake huyo alafu nitamtumia nani.
Yaani serikali tunaomba jamani, tuhurumie, si wanyonge, tunaungaunga sana. Majaliwa uje eneo la tukio hapa utuangalie, hawa wenye riziki wanatunyanyasa sana, watendaji wako wa chini wanatuumiza.
Napata vitofali vangu nije nitengeneze, mtu anakuja vitofali anachukua eneo, anasema kiwanja cha kwake. Hali yenyewe sasa hivi ilivyo ngumu, utaanza wapi tena uje ufanikiwe tena upate?
Tamasha Nchimbi baada ya kubomoa nyumba zetu, amebomoa nyumba zetu na matofali yetu kama unavyoona huu ukuta huu. Wamejengea ukuta mwenzake pale. Hapa kuna Dr. Kevi kulikuwa na tofali zake karibuni 6,000 wamechukua. Mimi hapa kwangu kulikuwa na lori moja la mchanga na tofali 2,000 wamechukua, wanajengea ukuta. Hii nyumba unavyoiona hii hapa. Hili boma lilikuwa la kijana mmoja anaitwa Nathan. Naye wote tumenunua kwa Hamisi Msabawo, wameliteka sasa hivi. Unaona wanavyojenga kwa sababu wana pesa. Hili boma lile pale la kijana jamaa mmoja anaitwa Babu, wameliteka sasa hivi wanalimalizia. Hii nyumba jamaa mmoja anaitwa Mgogo huyu. Yeye pale wamemjengea ukuta pembeni kabisa pale pembeni pembeni. Kuna nyumba ile pale nyingine ya kijana mmoja anaitwa nani huyu Magari, imevunjwa hapa katikati. Yule pale Isa wamevunjwa na matofali yameshachukuliwa, yamebaki kidogo pale. Kule kwa nani kwa Mudi ndio nyumba imeanguka chini, ni nyumba ambayo imeisha, yani ni kuingia tu kulala. Tamasha Nchimbi kaivunja ile nyumba kwa mamlaka nani? Kamishna.
Lakini katika upimaji uliofanyika miaka ya nyuma huko kukawa kulitokea shida ya kwamba kuna baadhi ya wakulima hawakuridhika na upimaji uliofanyika, kwa hiyo wakawa wanalalamikia manispaa. Lakini asilimia kubwa ya wakulima ambao wanadai, wengi walilipwa fidia, na fidia walikuwa wanalipa ilikuwa sio ya pesa, ilikuwa ni fidia ya viwanja walio wengi. Lakini mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wakulima bado wanadai haki zao, wanasema kwamba maeneo yaliyopimwa sio ni mashamba yao, sio viwanja. Kwa hiyo hali hiyo imekuwa bado ikisumbua, na mkurugenzi amekuwa akijitahidi sana na sisi wenyewe huku chini kujaribu kusolve haya matatizo ambayo ni ya wakulima, kuwaelekeza ili waweze kuelewa. Lakini maeneo mengi ni kwamba utakuta mtu ana kiwanja kina hati miliki, alafu baadaye anatokea mkulima anasema ni kwake.
Kwa hiyo akikwambia kwamba nimechukua mali zao hizo, tofali nimezinunua nilizojengea msingi, na mahali ambako nimenunua niko na rekodi, naweza nikakupeleka mahali nikonunua, idadi ya tofali nilizonunua, isipokuwa wale ambao tulikubaliana naye. Huyu mwingine alikuwa na tofali zilizopigwa za msingi, si tofali 200 na vipande vipande, tumemlipa. Naweza nikakupa namba yake ya simu na wewe ukamfikia, akakuwa watu wawili ambao tumefikia nao agreement kwa amani kabisa, baada ya kuona wao wameibiwa, ili kuokoa mali zao, tulimalizana nao. Na yule dogo ambayo nyumba yake nimeivunja, nilimfanya several attempt za kutaka kufikia makubaliano. Kwanza ile nyumba ilikuwa katikati, akapewa stop order ya kujenga iliza haraka haraka, akatafuta mabati bati vipande akapaua ili aje aambiwe amevunjiwa nyumba alipofidia. Nilimwambia kabisa hiyo sehemu ulioijenga baada ya kuwa na kesi na baraza la ardhi haitakuwa sehemu ya fidia, lakini hatukufikia mwafaka. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la na nilipata barua kutoka manispaa, nikawekea tangazo kuambia kwamba watoe vitu vyao, hawakutoa, nikabomoa.
Kwanza sidhani kama huyo naye yuko kwenye listi ya kunishtaki kiukweli, lakini tu assume yupo na nitakuwa nashangaa ananishtaki vipi. Huyu aliniambia yeye mwenyewe wakati TANESCO inaweka nguzo za umeme walimwambia, mbona kama unaonekana upo katikati ya barabara? Nadhani alifuatilia kwa utaratibu wake akagundua kweli kwenye mchoro yeye yuko katikati ya barabara zile za mtaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa ashajipanga kuhama. Sijamwambia bomoa, kabomoa mwenyewe. Kwanza alihama hata kabla. Amekaa huko ambapo yupo, naona sasa hizi aidha anataka kuendeleza huko alipo au vipi, amekuja kubomoa. Mimi sina hata taarifa, anabomoa yeye mwenyewe. Sijamwambia abomoe wala mimi sio kwamba nimebomoa.
Walipokuja wananchi tukawaeleza hali halisi kwamba lile ni eneo la serikali na eneo ambalo lilipimwa kuanzia mwaka 1951 Lakini pia likawa limepimwa, ule upimaji ulivyofutwa likapimwa upya mwaka 2010 kuanzia 2005 hadi 2013. Lakini zaidi ya hapo tukawapa njia nyingine ya kuweza kumaliza hayo changamoto. Kama mtu amenunua kiwanja ambacho kinajulikana labda ni kiwanja namba 5, basi awasiliane na ule mtu mwenye kile kiwanja, wanaweza kukubaliana akawa amemwachia au wakauziana kwa makubaliano wamefikia. Lakini